Yaani pesa zimekata alafu mradi haujakamilika. Sasa mradi nahitaji hii maabara hii mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu, mwezi wa pili, tarehe 20 mwezi wa pili maabara hii imekamilika. Mnatoa wapi pesa? Mtajua nyie. Hakuna cha milioni 100 itakayotoka sijui kokote. Na nikwambieni hatuleti milioni 100 hapa, hata kwa TAMISEMI hatuwezi kuomba. Haiwezekani watu wengine wamalize kule shule, wamejenga wamemaliza, na shule sasa hivi wanafunzi wanasoma, nyinyi hapa iwe bado. Alafu mnasema hapa ili kukamilika tuwe na milioni 100. Hiyo hatuleti ng'o. Cha msingi mnachotakiwa kukifanya ni kutafuta hawa zabuni walete vifaa. Kama mtakopa, kama mtafanya nini, mtakaa na mwenyekiti wa halmashauri mjipange kukamilisha hii shule hapa. Kwa sababu hatuwezi tukarudi tukasema mbona utaulizwa mbona shule zingine zimekamilika, why hapa? Kule tunasema kuna hoja ipo kwamba majengo mmekuwa nayo mengi sana mnayojenga, mengine mnakarabati, mengine mnajenga. Sawa, tunaweza tukasema kwamba tunakubaliana hilo jambo. Lakini pia tujue kwamba ile hela kweli mnaomba 77 kule Mwakaleli. Kama mmeomba zaidi ya hapo tutajua. Maana sio kwa kwenye karatasi mnatuambia 77 kumbe huko mmeomba 200, afu tukaja kushangaa kwamba hela zimeletwa milioni 200. Lakini kwa hapa mpaka tarehe 20 mwezi wa pili hizi maabara zote ziwe zimekamilika. Na ule ukuta pale unaotenganisha vyoo vya wanawake na vyoo vya wasichana na wavulana nao tuwe tumeshaweka. Alafu niliwapa maelekezo, nataka zahanati tarehe 15 mwezi Januari ifunguliwe. Kwani ni lazima usubiri hela kutoka huko? Yaani hata kumobilize tu wananchi kusema jamani tuungane hapa tujenge hiki choo kama operation, mnashindwa. Ile zahanati pale inashindwa kufanya kazi. Nasubiri hela sio zipo kwenye mfumo. Ndio najua kuna hela zimekuja sio. Sasa mkisubiria hiyo zahanati mnafungua. Kwanza hili hapa la hapa hili tarehe 20 leo limeshakwisha mwezi wa pili. Watoto wawepo humu ndani. Naomba vyombo vya ulinzi na usalama, ikishindikana kabisa waiteni hawa, mwiteni mkurugenzi, mwiteni mwenyekiti wa halmashauri, waiteni viongozi wote na wa CMT waje wahojiwe na kamati ya usalama ya mkoa, ya wilaya, kwamba waseme kwamba tumeshindwa kwa sababu hatuna uwezo wa kutekeleza miradi ya serikali. Baada ya hapo tujue namna ya kushughulika nao. Mwenyekiti wa halmashauri atakuja yeye kama shahidi, kwa sababu yeye kazi yake ni kuidhinisha kazi ifanyike, kazi ifanyike na kufuatilia miradi iende. Lakini kama nyie watendaji ndio mnaenda mnamwangusha hata mwenyekiti mwenyewe wa halmashauri, na yeye atakuja kueleza kwa nini miradi haiendi. Tusio tunaishi tu kwa mazoea, kwa kwamba wewe ni mkurugenzi upo tu, wewe ni mkurugenzi upo, lazima miradi iishe. Na hii itakiwa ufikirie wewe mwenyewe kwamba huu mradi namalizaje huu mradi kulingana na changamoto ulionao. Sio mpaka sisi tuanze kufikiria huko kwamba tunakufundisha akili wewe. Haiwezekani. Kwa afisa manunuzi, engineer, mkurugenzi, kwa kweli mjipange. Sisi tutakuja kwenye tarehe 21, timu yako mkuu wa wilaya uje uverify kama bado waitwe hawa. Ukishawahoji wewe tunawaita mkoani. Baada hapo tunamwambia Mheshimiwa Mchengerwa aondoke na mkurugenzi wake, kwa sababu hatuwezi tukakaa hivi. Sisi tutamueleza Mheshimiwa Waziri hapa mkurugenzi ameshindwa kutusaidia, kwa sababu yani utakiwa wewe mwenyewe kichwani kwako ufikirie kwamba kuna tatizo limetokea na litatua vipi, sio mpaka mkuu wa mkoa aje au mkuu wa wilaya aje, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hapa hii hali iko hivi, watoto wako pale wanatupokea na mafukutu. Watoto wale ni watoto wadogo sana, wanahitaji serikali yao iwafanyie mambo makubwa, na tunaendelea kujenga. Mheshimiwa Rais huko anahangaika analeta hela hizo hapa. Mmejenga madarasa, mmemaliza, maabara bado. Haiwezekani. Kilichofanyika hapa na kujiridhisha. Baada ya hapo sasa, wale watakaokuwa wanajulikana kwamba wamefanya makosa, kwa kweli tutawatimua Busokelo, kwa sababu tunaona kwamba haiwezekani Mwakaleli kule kuna changamoto, hapa napo Ntapisi kuna changamoto, lakini bado viongozi wapo na kuna maafisa manunuzi. Afisa manunuzi wapi?
Mimi halmashauri ya mkoa.
Ni wewe. Mnachukua vifaa kwa nani?
Lakini kwenye mapato ya ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kwamba ni madogo sana na ni 20% tu inaenda development, na katika hiyo 20%, 10% inakwenda wanawake vijana. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi kidogo sana ambazo zimetengwa kwenda maendeleo. Tunaweza tukaleta kiasi hapa angalau ilipe mafundi, vifaa tunaweza tukachukua kwa wazabuni, alafu kiasi cha mapato ya ndani italipa mafundi. Kwa hiyo ambacho tumekipanga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni hicho, lakini hapa nilileta mkaguzi wa ndani akakagua na sikuona kama kuna ubadhilifu wowote ambaye ameuona yeye mwenyewe mkaguzi wa ndani. Ndio maana nikasema sasa inabidi tujipange tuweze kukamilisha ujenzi huu.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama utaona kuna ubadhilifu wowote, unaweza ukafanya ukaguzi tuone kama kuna jambo lolote limejitokeza.